Dakika ambazo ninatumai ya kwamba Mungu atatupatia pia na ufunuo wa kwamba ametupenda katika njia gani, katika jinsi gani. Ni wengi ambao tumefika kiwango tukazimia, tukakufa ama tukapoteza hata na tamaa na maisha. Wengi tukaanza kuwaza yasiyofaa katika maisha yetu. Lakini je, Mwenyezi Mungu ana wazo gani na sisi? Tunapoangalia katika kitabu ambacho tumezoea, kitabu kitakatifu cha Yohane Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 16, tunapata pale ya kwamba Biblia inatuambia wazi ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17 asema hivi: maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu ukaokolewe katika yeye. Tunapata hapa ya kwamba je, Mungu dhamira yake ama nia yake ilikuwa ni kupoteza ama kuharibu ulimwengu ambaye aliumba? Na hapo mwanzo tunapata dunia ama Biblia ikituambia kwamba aliumba mwanadamu kwa mfano wake, na kila kitu ambacho alikuwa anaumba aliona kinapendeza. Je, kitu ambacho kinapendeza machoni pako utakiharibu? Na ikiwa kiatu kimechafuka, utakitupa ama utakisafisha? Ndivyo Mungu alivyo na sisi, ya kwamba wakati tunachafuka tunaingia katika njia ambazo hazifai, mienendo ambayo imekuwa ni ya giza, mienendo ambayo ni ya kumuudhi, mienendo ambayo ni ya kuchafua hata na anga yake, Mungu utafuta mbinu yoyote ambayo atatusafisha na sisi, mbinu ambayo itafanya nasi pia tuwe kiwango cha kumfurahisha na kumpendeza zaidi. Na vile vitu ambavyo ni vichafu zaidi yetu, ama vile ambavyo tukiwa karibu nazo zinafanya tuchafuke, Mungu unuia kuviondoa karibu na sisi ili kumfanya azidi kufurahia na sisi pamoja. Maana ni vitu mingi ambazo Mungu hapendi tukijihusisha nazo. Vitu zile zinafanya Mungu akasirike, sababu zinaondoa uwepo wake karibu na sisi. Na wakati mwanadamu anajipata akizongea sana na yale ambayo Mungu hapendi, Mungu utafuta mbinu ya kumuondoa na kumrudisha katika hali yake takatifu. Je, ni mambo gani ambayo unaweza fikia uone ya kwamba ni kama ni kuteswa ambao unateswa ulimwenguni? Ni kuhangaishwa unahangaishwa katika dunia ambayo unaishi? Saa zingine sio ya kwamba Mungu hakupendi, sio ya kwamba Mungu amekasirishwa nawe na hakutaki. Mungu huwa ananuia wewe urudi kwake na ukapendeze zaidi ya hapo awali, sababu alikuumba ili ukawe ni mtu wa kumtumainia, mtu ambaye ni wa kumwabudu, mtu ambaye ni wa kumpa sifa. Je, unapokaa na usipeane zile sifa ambazo Mungu alikupatia ama alikuumba ukafanye, je, utakuwa unapendeza? Unapowekwa katika kazi fulani, unatarajia mshahara. Na je, ikiwa utakaa katika ule ama katika ile kazi na usifanye vipaswavyo, mshahara utaupokea? Sasa kazi yetu ulimwenguni ni kumsifu Mwenyezi Mungu, kumfanya akafurahie, kumfanya akaone ya kwamba hakika alifanya jambo jema kuweka mwanadamu ulimwenguni. Nasi tunapopunguza zile sifa ambazo inafaa tumpatie, Mungu anakaa kukasirika, anakaa kuhuzunika. Mbona niliumba wanadamu na wasiniangalie? Na ndipo sasa zingine Mungu huwa anataka kuweka mazingira fulani yawe ni magumu kiasi kwa mwanadamu ili akapate nafasi ya kumtafuta. Tunapoangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 kuteremka pale 22 kwenda chini, nasema hivi: tunapata story ambayo ya Paulo mtume wake Mungu akiongea na Waathene ya kwamba hao watu wa Athene walikuwa wameweka miungu tofauti tofauti tofauti, na katika zile mabango ambao walikuwa wameweka, Mungu alifika kiwango cha kutaka kuonyesha ya kwamba baina ya hizi miungu zenu mimi ndiye Mungu ambaye ninafaa. Na Waathene walikuwa wamebandika kila kiungo ama kila kimungu mahali, lakini cha kushangaza kulikuwa na bano fulani ambalo limeandikwa ya kwamba na kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipokuwa anapita katika pita pita zake na akaona haya maandiko, yakamchochea sana, akaongelesha Waathene na akawaambia kwamba je, hamjui ya kwamba huyu Mungu ambaye msiyemtafuta ama huyu Mungu ambaye msiyemtafuta ndiye Mungu ambaye nimewaletea habari yake? Na saa zingine Mungu ameyaweka mazingira haya yawe magumu, watu waende wakijikwaza kwaza ni kama kwamba ni usiku, ili wakamkute katika mazingira haya yaliyo magumu. Saa zingine Mungu anaweza kuweka kiwango chochote ambacho kinadhaniwa kwamba hakiwezekani kwa mwanadamu kumpata. Nakumbuka wana wa Israeli walipokuwa wamemwasi Mungu, ilifika kiwango Mungu aondoe na akawaweke katika njia ambayo wataona magumu fulani, wakamtafute, ndio naye akafanya nini? Akawarejelea. Kila mara wana wa Israeli walipokuwa wanajaribu kujiondoa katika mlango wake, Mungu alikuwa anaweka njia ya uchungu kidogo kuwarejesha. Nasi tusingojee kupigwa ili tukampendeze Mwenyezi Mungu, bali wacha Mwenyezi Mungu azidi kunawiri katika nyoyo zetu, azidi kunawiri katika midomo yetu. Panapo ama tunapozungumza, tunapotamka jambo lolote, wacha tukamguzie Mungu, wacha tukapeane sifa zake Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, maana ndiyo kazi ambayo Mungu amepeana tukaifanya. Kuulize swali. Una mtoto mmoja na kati ya una watoto wawili, kati ya hao watoto mmoja anakupenda sana na mwingine anakujua tu kama mzazi. Kati ya hao watoto mmoja huhakikisha ametembea karibu na wewe kukusaidia kuosha vyombo, akukusaidia tukazi tudogo tudogo. Na huyu mwingine hutarajia tu wakati ana shida ndio akukujie. Kati ya hawa watoto wawili, wote ni watoto wako, ni mtoto yupi ambaye utaharakisha kumsaidia wakati atakuwa na shida? Yule aliye karibu na wewe ama yule angojeaye shida ndiye akukujie? Ndivyo Mungu wetu alivyo. Popote ambapo tunaenda, chochote ambacho tunatenda, njia zote ambazo tunajipata ndani, Mungu hutarajia tuwe karibu na yeye. Ndiposa majanga fulani yanapotupata, yeye awe wa kutupigania, sio sisi tumuite aje atupiganie. Chochote ambacho unafanya, popote ambapo ulipo, hakikisha ya kwamba umetengeneza uhusiano mwema baina yako wewe na Mungu wako. Maana kile ambacho anatamani sana kutoka kwako ni ule uhusiano mwema, ya kwamba this is my dad. Na uhold. Mungu aangalie aone, hakika mtoto wangu ananitazamia, mtoto wangu ananijua, mtoto wangu anatangaza sifa zangu ulimwenguni. Na pale msalabani pataonyesha hisia za ushindi.